I say. Unajua kina kaka wengine wanafanya wengine mpaka vile hawajui kupenda. Wewe ushaona wapi ua lenye pesa?
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Aliyepo mkono wangu wa kulia anaitwa Nixon Theonest Everest. Ni mume wangu mtarajiwa, Mungu akipenda, Jumamosi. Sifa ya kwanza ni kijana mwenye upendo sana.
Jamani, naomba uchukue karatasi, andika upendo. Kama wewe una gubu utaishi peke yako kama bundi. Ehe, wifi upendo.
Na kwenye upendo sio kwangu tu, bali watu wote ambao wanapita kwenye maisha yake wanauona.
Makofi mengi jamani. Upendo kwa ndugu, jamaa, marafiki, majirani, mpaka wadeni, ndio.
Sifa ya pili ni kijana ambaye huwa anapenda kunihamasisha sana kwenye mambo ya dini.
Ana hofu ya Mungu.
Yaani ni mwenye hofu ya Mungu.
Sasa wewe hata kanisa lako tukikuuliza hulijui, jumuiya huna. Unaishi utafikiri mkorosho. Ehe, hofu ya Mungu, upendo.
Sifa ya tatu ni mnyenyekevu.
Mnyenyekevu. Na pesa zote hizo na hajikwezi. Wewe una 3,000 mfukoni unasumbua mtaa mzima. Nakwambia utaishi peke yako hivyo hivyo utafiki batali. Ehe.
Sifa ya nne ni mwepesi sana wa kusamehe, sana sana.
Mwepesi wa kusamehe.
sana
Wewe mboga ikicheleweshwa makofi 8. Angalia kijana watu mrefu, ana pesa, mpole, mnyenyekevu, ana hofu ya Mungu. Ehe, dada yangu 4 hizo. Bado na nyingine? Huyu si malaika sasa. Ehe.
Nadhani hizo 4 zinabeba yote yote.
Makofi mengi mengi jamani.
Liwalo na liwe, leo namtangaza, sitaki nishauriwe, namtangaza huyo hapa huyo.
Asante DJ. Sasa.